Na umwambie Mungu apunguza hasira yako. Hatutarajii Musa awe na hasira kiwango hiki. So kuna kitu ambacho kinamdrive Musa, kinapeleka, kina drive hasira ya Musa. Alafu nipate watu wanne tafadhali. Nipate watu wanne, watu wanne, watu wanne. Wewe ukiwa mmoja wao, wewe njoo na wewe pia njoo. Bado mtu mmoja. Bado mtu mmoja. Kila mtu achukue karatasi yake. Nataka uangalie huu mfano, alafu baadaye nitakupa uamuzi, alafu utanielewa. Nataka huyo wa kwanza akuwe ni Lawi. Simama hapo juu mwanangu. Simama hapo juu. Simameni hapo juu. Wa kwanza akuwe Lawi, wa pili akuwe Kohathi na wa mwisho akuwe Musa. Wewe chukua ya Musa. Sawa. Sawa, sawa, badilisha tu hivyo hivyo. Wewe wa kwanza kuwa Lawi, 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 Lawi. Mpe, huyo wa kwanza mpe ya Lawi. Alafu wa pili Kohathi, watatu Amrani. Watatu Amrani. Na naomba mtuonyeshe sasa hizo vipaji. Inua vizuri. Ya hivyo. So nisomee Kutoka 6:14 to 20.
Nitasoma
Tuangalie shida ya Musa ilitoka wapi? Aha.
kitabu cha Kutoka mlango wa 6 kuanzia 14. Hawa ndio vichwa nyumba za baba zao, wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli.
Aha. Nataka tuangalie hizi four generation ambazo, alafu tuangalie, tunataka kuangalia shida ya Musa imetoka wapi, kwa sababu hatutarajii Musa awe na hasira kiwango hiki. Je, kama kuna chochote kenye umekuwa ukikiombea kwa muda mrefu na kila ukijaribu kukiacha akiwachii, wakati mwingi inakuwaga ni kitu cha kiroho. Aha, so
Nitasoma Kutoka mlango wa 6 kuanzia 14.
aha.
Hawa ndio vichwa vya nyumba za baba zao, wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli.
Aha.
Ni Enoki na Bula na Hezroni na Karmi, na hao jamaa za Rubeni.
Aha. Mhm. Mhm.
15. Na wana wa Simeoni ni Yemueli, Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shuali mwana wa mwanamke wa Kikanani.
Mhm. Mhm.
Hawa ni jamaa za Simeoni.
Mhm. Mhm.
16. Na haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa.
So wakati mwingi tukiona majina sijui fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, wakati mwingi huwa tunaruka sana hayo maeneo ambayo yanataja hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yameandikwa kwa Biblia, yana sababu. So leo hatutayaruka, tutaangalia mmoja baada ya.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa na vizazi vyao: Gershoni na Kohathi.
Aha. So mimi Lawi ako na watoto wawili, lakini we are more interested kwa Kohathi. Ehe. So Lawi akamzaa Kohathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lawi amekufa akiwa na 137 years, huyu alikufa akiwa na miaka 133 na huyu 137. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha.
Merari. Na miaka ya maisha yake Lawi ilikuwa ni miaka 137.
Aha.
Wana wa Gershoni ni Ladini na Shemueli sawasawa na jamaa zao.
Aha.
Wana wa Kohathi ni Amrani na Ishari
Wana wa Kohathi ni Amrani.
na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133. Na wana wa Merari ni Mali na Mushi.
Mhm.
Hizi ni jamaa za hao Walawi sawasawa na vizazi vyao.
Mhm.
Huyu Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa.
Mhm.
Na miaka ya maisha yake Amrani ilikuwa ni miaka 137.
Mhm.
Na wana wa Ishari ni Korari na Nefegi na Zikri.
Mhm.
Na wana wa Uzieli ni Mishaeli na Elisafani na Sitri. Na Haruni akamwoa Elisheba binti ya Aminadabu, umu lake Nashoni, naye akamzalia Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari.
Mhm. Mhm. Sawa. So nisomee kuanzia 49 5 na 7. Kutoka ya Mwanzo, Mwanzo. Mwanzo. Sasa tuangalie kinachowatesa sasa. Bwana Yesu asifiwe. So hii nimesema tuna concentrate kwa hii four generation. Tuangalie hasira ya Musa, kiini cha hasira ya Musa kinatoka wapi? So tuangalie Mwanzo 49 5 na 7.
9 mstari wa 5. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
So Simeoni na Lawi ni ndugu na panga zao ni Panga zao ni silaha za jeuri.
Silaha za jeuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So huyu ni baba yao, alikuwa amefikia wakati anataka kukufa. Bwana Yesu asifiwe. So akawa anatamka laana kwa hiki kizazi. So Biblia inatuambia kwamba Simeoni na Lawi ni mandugu na panga zao ni
Ni silaha za jeuri.
Ni silaha za jeuri, yaani tabia za huyu na ndugu yake wana ujeuri ambao ni kama yani uko ndani yao. Kuna mtu ana tabia fulani, yeye ukimwambia ana hiyo tabia atakwambia hana, lakini ni kitu ambayo ako nayo. Sio kama tunaelewana kanisa? So
Nafsi yangu usiingie katika siri yao, furahi yangu usiandamane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao wakalikata mshipa wa ng'ombe.
Aha. Sikia. Sikia, katika ukaidi wao hawa ni huyu na ndugu yake walimuua mtu, alafu si kumuua tu peke yake, chochote kinachopita mbele yao watafanya nini? Kama ni kukata watakata, kama ni kuua wataua. Sio kama tunaelewana? Mimi nikiwa high school kuna wajamaa walikuwa wakikosana na mwalimu fulani, wanaweza enda kwa class wavunje vioo, wakate miti, yani si unashindwa miti na ile hasira inahusiana na nini? So ni ile ghadhabu yenye wako nayo. Sijui kama tunaelewana. So hawa wako na hiyo pia. Ehe.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali,
So wanasema hiki kitu ambacho wako nao kilaaniwe. Aha.
na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Yep.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Aha.
Mstari wa 8. Yuda, ndugu zako watakusifu.
Sasa sikia, Bwana Yesu asifiwe. So mauaji huyu Musa mwisho wa siku baada ya hii miaka yote, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya hii miaka yote, hii laana iliyotamkwa hapa bado tunaiona iko kwa nani?
Kwa Musa.
Sijui kama tunaelewana kanisa. Kuna hii laana iliyotamkwa hapa bado imeenda kwa Kohathi, imeenda kwa Amrani na imefika kwa nani? Kwa Musa. So Musa, wakati hii laana inatamkwa hapa, huyu Musa hakuwa, lakini kitu hiko hiko kinamtafuna nani? Musa. So kama Amram, kama Lawi angelijua ametamkiwa hii ni laana,